Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, ni pigo jipya kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na kile ambacho rais mstaafu wa Marekani kwa jina la Barack Obama aliyeweza kuhudumu kama rais wa 44 katika jamhuri ya katika huko Marekani ameweza kudai kwamba ushindi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan sio wa halali. Ningependa utizame kipande hiki cha video na ndipo ambapo niweze kukufahamisha nilichoweza kukuandalia. Ila kwanza kabisa, mtazamaji wangu, itakuwa vema iwapo utaweza kulike video zetu, pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
We have to stop pretending that countries that just hold an election where sometimes the winner somehow magically gets 90% of the vote because all the opposition is locked up or can't get on TV is a democracy. Democracy depends on strong institutions, and it's about minority rights and checks and balances and freedom of speech and freedom of expression and a free press and the right to protest and petition the government and an independent judiciary and everybody having to follow the law.
Naam, mtazamaji wangu, kauli yake Mheshimiwa Barack Obama hivi sasa ndiyo ambayo inazidi kugonga vichwa vya habari. Kulingana na kile kilichotokea katika Jamhuri ya Tanzania, haikupaswa wala haikutarajia kuwepo katika taifa hilo, kwani kipindi na wakati ambapo uchaguzi ulioratibiwa kikatiba umeweza kuwasili ama umeweza kufika, basi mambo yote ya kikatiba ni lazima yaweze kufuatiwa. Wachaguzi ama wananchi watakaokuwa wakifanya uchaguzi, lazima vyama vya kisiasa viwepo vyote bila ubaguzi ama uchaguzi wowote ule katika uchaguzi mkuu, ndipo ambapo watu waweze kupiga kura kwa kiongozi ambao wameweza kumteua wao. Ila mtazamaji wangu, ni tofauti kabisa na kilichoshuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania, kwani ilipoweza kufika tarehe 29 mwezi huu wa 10 mwaka 2025, sote tuliweza kuona chama cha ACT Wazalendo pamoja na chama Chadema hakikuweza kufanikiwa kuwasilisha mgombea wao wa urais, na sio kama hakuwepo ama yupo na dharura yoyote ile, ni kutokana na kesi ambazo wameweza kufunguliliwa dhidi ya chama cha CCM na viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya sita, hatua ambayo inaonyesha wazi jinsi gani ambavyo uchaguzi huo uliweza kufanyika, ila kuliweza kuwa na upendeleo wa vyama vya kisiasa. Sote tunafahamu kwamba iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu angeweza kupewa nafasi kuwania kiti cha urais kutokana na hali ilivyokuwa katika Jamhuri ya Tanzania hata kabla ya maandamano ya vijana Gen Z, moja kwa moja ushindi Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa aupate na mapema, kutokana na jinsi ambavyo wachambuzi wa mambo ya kisiasa waliweza kupeperusha na kudai hadharani ya kwamba iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuwania kiti cha urais angeweza kushinda. Sote tunafahamu ni kwa nini ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kupendekezwa kushinda kiti cha urais kwa uchaguzi wa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Mheshimiwa Tundu Lissu manifesto yake alikuwa yakiendana na vijana Gen Z. Vijana hawa Gen Z ambao hawakuweza kufurahishwa na manifesto ya viongozi wakuu wa chama cha CCM, kusababisha vijana hawa hawa Gen Z bado kuingia katika maandamano mazito ya kupinga serikali ya awamu ya sita, kwa mara nyingine kutoweza kuchaguliwa kuingia afisini kuhudumu kama serikali ya awamu ya saba. Ningependa uweze kufahamu kwamba vijana Gen Z kuna mambo ambayo wangependa yaweze kufanyika, ila kiongozi pekee ambaye alionekana kukubaliana ama kuelewa kile ambacho vijana Gen Z wanazidi kukiomba si mwingine bali ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi Kipindi na wakati ambapo angekuwa katika kinyang'anyiro cha urais, moja kwa moja Mheshimiwa Tundu Lissu angeweza kuibuka kuwa mshindi, hasa kukusanya idadi kubwa ya kura kwa vijana Gen Z ambao hawakuwa tayari kumpigia kura Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, tumeweza kushuhudia jinsi gani ambavyo katika maandamano ya vijana Gen Z katika Jamhuri ya Tanzania, kura nyingi ziliweza kuharibiwa, nyingine ziliweza, wengine hawakuweza kupiga, na ndipo ambapo mjadala mzito pia ukaweza kuibuka. Tangazo lililoweza kutolewa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Tanzania ni ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kushinda uchaguzi kwa kura milioni 38, ila mbona kura milioni 38 ziliweza kupigwa ziliweza kuhesabiwa chini ya masaa 24? Na vipi kuhusiana na kura ambazo vijana Gen Z waliokuwa wakitarajiwa kupiga kura katika vituo mbalimbali mikoa mbalimbali huko Tanzania waliweza kuvitupilia mbali visanduku hivyo vya kura na kura zikiwemo ndani? Je, ziliweza kufika milioni 38 kivipi? Na ndipo ambapo hapa sasa umeweza kushuhudia Barack Obama ameweza kuzungumza na kuonekana kabisa ni kiongozi gani ambaye anazidi kumlenga ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwani katika mwezi huu wa 11 ama mwezi uliopita wa 10 hakuna taifa lolote lile ambalo limeweza kushiriki zoezi la kupiga kura kikatiba. Hivyo basi inaonekana ujumbe ambao anazidi kuuzungumza na kuutuma ni kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila hatua hii pia imeweza kujadiliwa pakubwa na Watanzania wakidai kwamba hivi sasa ingekuwa vyema iwapo Jamhuri ya Tanzania itaweza kuwekwa katika maombi na pia iweze kurejelea shughuli zao za siku baada ya siku kutokana na hali tete ambayo imeshuhudiwa kwa muda ama chini ya wiki kuanzia tarehe 29 siku ya kupiga kura, siku sawia ambayo vijana Gen Z waliweza kuanzisha maandamano yao ya kupinga uongozi wa serikali ya awamu ya 6 kutongoza serikali ya awamu ya 7. Sasa mtazamaji wangu, kauli aliyoweza kuizungumza Barack Obama ya kwamba Watanzania kunradhi, ya kwamba kiongozi ni aweze kuchaguliwa na wananchi na sio kujichagua mwenyewe, kwani kiongozi hataweza kujiongoza yeye bali ataweza kuongoza wananchi walioweza kumchagua. Sasa vipi kuhusiana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, uongozi wake utaweza kuwa wa aina gani na wa namna gani? Sote tunafahamu kwamba vijana Gen Z hawajaweza kuridhia. Vile vile ikumbukwe ya kwamba mataifa ya kigeni hasa kama Mheshimiwa Barack Obama ameweza kufahamu ni kipi kiliweza kutokea katika Jamhuri ya Tanzania. Je, kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuwa katika hadhara yoyote ile katika mataifa ya kigeni sawia na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwa katika hadhara yoyote ile katika mataifa ya kigeni, viongozi hawa ni yupi ambaye ataweza kutambuliwa na watu na hata viongozi wengine? Kikatiba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kutambuliwa kikatiba, ila kwa watu huenda kaweza kumtambua sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, tukio hili ni sawia na kile ambacho kilitokeaga katika uchaguzi wa nchini Kenya mwaka 2017, kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kulazimika kujiapisha rasmi baada ya kudai kwamba ameweza kuibiwa kura kutokana na umati mkubwa ambao aliweza kuwa nao ikilinganishwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa wakati huo. Na sote tunafahamu jinsi gani ambavyo hata kuaga dunia kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Wakenya kwa wingi waliweza kuonyesha jinsi gani walivyokuwa wakimpenda na kumjali, kumwamini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yeye binafsi aliweza kuweka hadharani kwamba yeye ni kiongozi mpendwa na wa watu, ijapokuwa kikatiba kura zake kwa muda ziliweza kuibiwa. Sasa vipi kuhusiana na Jamhuri ya Tanzania? Je, kuna yule ambaye anapendwa na watu na kuna yule ambaye ameweza kupitishwa kikatiba ama kutumia nguvu na pesa ambazo zipo katika Jamhuri ya Tanzania. Mtazamaji wangu, tuachie maoni yako kuhusiana na kile alichoweza kukizungumza Barack Obama. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.